Kuweza kujumuika hapa leo kwa ajili ya siku yetu hii muhimu ya siku ya usafi Zanzibar, ambayo pia tunaadhimisha siku ya usafi duniani.
Kwa hivyo, Katibu Mkuu, ni kuombe zoezi hili liwe endelevu, lakini kwa sababu zoezi la kufanya usafi ni mtambuka. Kwa mfano, tumeona kule kuna wenzetu wa majahazi wameshughulika na kazi zao. Kiukweli wale ndio watakuwa watumiaji wakubwa wa eneo hili. Panga siku, Katibu Mkuu, wala usisubiri siku ya usafi duniani, uje ukae nao. La kwanza kuhakikisha unatoa elimu ya kutosha kama wizara, lakini la pili mnatengeneza sheria ndogo ndogo, kwa sababu wananchi wetu wakati mwingine kama hujawawekea misingi ya sheria ndogo ndogo inakuwa ni ngumu.
Ni taka ambazo tayari ziko ngumu, lakini zinahitaji jitihada za lazima, na nafikiria kama tumeanza leo, hiyo ni tunaweza tukaendelea hata kama wiki mara moja, mwezi mara moja, lakini tuhakikishe kokoti hizi tunazisafisha katika bahari ili tuweze kuwa na fukwe ambazo zitaweza kutupa mazingira mazuri, kwa sababu hizi zikifika katika bahari ya karibu hapa, hata matumbao yatakuwa affected, yataharibika. Kwa hivyo ile attraction ya utalii itakuwa inaondoka, na itabidi sasa baada ya kuwa tunavutia watalii, itabidi tuanze kusafisha matumbao yetu.
Sisi kama Baraza la Jiji na manispaa zetu tupo katika harakati za kuendelea kuitangaza Zanzibar katika taka zero, au kwa lugha ya kigeni Zanzibar Zero Waste. Tutakapokwenda hapo na tukafikia katika Zanzibar Zero Waste, haya mambo ambayo yanasababisha plastics hizi zikaweza kukaa maeneo kama haya yatakatika kabisa kabisa, kwa sababu Zanzibar Zero Waste malengo yetu tunakwenda kwende kuchanganua taka. Kila aina ya taka itakuwa na eneo lake la kuweza kutia katika kama madustbin yale. Kwa hiyo yale madustbin ambayo yatakuwa yanachukua, hatimaye itachukua na vile vichukulia vya taka vyenyewe, alafu vile vile tuweze kuona kwamba tunafanya usafi katika maeneo yetu.
Kupitia jitihada za serikali pamoja na jitihada za taasisi binafsi kama Halotel, tukidumisha usafi pamoja na kushirikiana na serikali, basi tunaweza tukaongeza uchumi wa kitalii pamoja na serikali kwa ujumla.
Nitoe rai tu kwa hata kwa jamii waliokuwa wapo tu kwa ambao sehemu hizo wanazifanyia kwa ajili ya biashara zao, basi wakiona sehemu kama hivi tumekuja kufanya usafi, basi na wao jumuike pamoja ili tufanye kwa pamoja ili mambo yawe sawa.
Sheria zetu sisi hazina kuzungusha zungusha. Tukikukuta umechafua tunakukamata, kulipa faini ama kukuchukulia hatua nini mahakamani, faini ama kwenda kingo cha mgongo. Hata ikiwa miezi miwili mitatu, mfungwa ni mfungwa, utakuwa ni mfungwa wa kuchafua. Kila mmoja, narudia tena, asimame katika usafi. Tunatoa elimu kupitia sheria tofauti, mabadiliko makubwa. Zamani Mheshimiwa Rais, kama mkumbuka, anasema kwamba Zanzibar chafu, lakini sasa hivi unaambiwa chafu sio mno, kidogo sasa hivi afadhali, lakini muendelee na usafi, ujue kama tunafanya kazi.